Kaka, mambo vipi?
Poa poa, mzuka, shwari kabisa, namshukuru Mungu.
Shwari. Nafasi ya kufanya kazi na DSTV ilikuwaje?
Unajua sio kama Baraka ni rafiki yangu, kwa sababu Baraka ndio mtu wa kwanza kunipokea mimi Uingereza. Si kama hivyo eti kwa sababu yeye ndo wa kwanza kunipokea. Lakini Baraka ameniambia kwamba amenipa hii nafasi ni kwa sababu ninastahili kufanya hivi. Ndio maana ningekuwa sistahili kuwepo hapa nisingepewa hii nafasi. Yes.
Sawa.
Unahisi kwamba kuanza game muda mrefu kwenye game ya Bongo Flava, wewe ndo unatakiwa kuona kitu kama hichi hapo, ustahili kuwa balozi wa DStv?
Kwani wangapi wamefanya mziki siku nyingi au wametokea? Hapana, ni kutokana na wenyewe macho yao na kichwa chao na masikio kusikia na kuona na kufikiri, wameona kwamba pengine mimi nafaa. Yes.
DSTV juzi wali premiere movie ya Bad Boys for Life na kulikuwa kuna wasanii mule kama Will Smith ambaye yupo kwenye maigizo na DSTV na wana maigizo kama Sarafu na mengineyo. Huenda labda hii nafasi yako nayo tukakuona kwenye tamthilia ambazo zipo na DSTV.
Na mimi Mungu alinipa na vipaji vingi sana.
Yes.
Kwa hiyo na uwezo wa kufanya hivyo vitu vyote. Kama nitapata hiyo nafasi nitaitumia.
Filamu ipi? Kuna Sarafu, kuna Kapuni, kuna Huba pia. Ipi unapenda ukae humo ndani kwa sababu unaifuatilia sana?
Watapo wenyewe wakiniona wapi naweza kufit popote mimi nafanya. Mimi ni mzalendo, wale kama mimi ni mzalendo, wale ni Watanzania wenzangu, ni wanasanaa wenzangu, wenyewe watapoamua kwamba tumchukue Dully tumweke katika nafasi gani hapa, kwenye vyovyote, kwenye yoyote pale. Sawa, si tunagaiana riski. Yeah.
Sawa, turudi kwa Dully na project zake. Tumeona 2019 umemaliza na Bongo Star Search. Labda kwa namna nyingine imekunufaisha vipi wewe kama Dully Bongo Star Search?
Ndio. Unajua unapochukuliwa kwenye vitu kama hivi inaonyesha unaonyesha jinsi gani una uwezo. Uwezo wako unaonekana. Na unaweza kuwa na uwezo pia lakini ukawa na kiburi, jeuri. Kwa hiyo vile vinaweza vikakuvunjia na usiwepo sehemu. Pengine mimi japo ninapoishi na watu kama hivi na kujuana na watu na kuishi na watu siku nyingi vizuri inanisaidia. Yes.
Sawa, kulikuwa kuna hoja nyingi sana kwa baadhi ya washiriki. Nataka nikuulize hili kwa sababu ulikuwepo kwenye Bongo Star Search Chasa Hamisi. Ni kweli alitakiwa kutoka nje ila tu kwa sababu alikuwa na nguvu kubwa ya brand ndio maana akabakia mpaka nafasi ile ambayo yeye alitoka?
Unajua, labda niseme hivyo, Hamisi ana nguvu hiyo. Ana nyota yake. Ana nyota yake. Lakini sasa alivyotoka Hamisi kulikuwa kuna kadi pale ya kurudisha mtu na kura imepigwa na kwa Hamisi zaidi ili arudi. Lakini sio tu kura kupigwa kwa Hamisi zaidi, hata madam alimpendekeza yeye, kwa sababu unajua madam mambo yake ya huruma. Kwa hiyo alikuwa amempenda yule Hamisi siku nyingi, anamuonea huruma. Hamisi alijaribu mpaka kumliza madam. Kwa hiyo madam akatoa ile, akapata baada ya kukabidhiwa na bosi ile kadi, kwa sababu madam pale yeye ni alikuwepo kama judge, japo ni boss lakini kuna boss yupo mtoto wake. Kwa hiyo mtoto wake alivyoitoa ile kadi, madam alikuwa ni kama furaha kwake, alifurahia sana. Akaona sasa hii ndo nafasi ya kwenda kumchukua Hamisi kumrudisha. Yes.
Sawa, ulikuwepo kule ndani, zile purukushani na Master J zilitengenezwa au ilikuwaje?
Purukushani za nani? Mimi na Master na hakuna.
Hamisi na Master J.
Master J yuko vile, yani atengene. Hata mimi mwenyewe alikuwa ananifanya na panic. Yani ndo yuko hivyo. Yani yupo hivyo. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa naangalia jinsi anavyopishana na Salama hivi na madam, nikawa naona kama wanatengeneza, lakini nilivyoingia ndani nimeona ni kweli alikuwa na ni kweli, yani anafikia wakati Master J anatubadilikia mpaka sisi ambao tuko pale kwenye meza kuu anatubadilikia. Yuko hivyo.
Sawa, ni mtoto wenu ameachia nyimbo mpya sasa hivi. Kuna mchango wote wa BSS kwa nyimbo hii mpya ambayo ameachia Hamisi?
Ya Hamisi.
Yes.
Mchango upo, lakini kwa sababu si nilikuwa na nilikuwa tusafiri pamoja juzi, ila sikuweza, nilipata matatizo yangu kidogo, sikuweza kunani, kawa nisha solve hayo matatizo, ila sikurudi tena kukaa na timu yangu ya BSS. Sikuweza kurudi tena, ila sijui wameibebaje ile, lakini nafikiri safari hii wamepanga kwamba watakuwa bega kwa bega na washiriki.
Na washiriki. Sawa, wewe ni mkongwe.
Lakini mpaka timu hapa hakuna mtu alipost.
Wewe ni mkongwe. Hamisi kama Hamisi sasa ukiachana na nguvu ya Bongo Star Search, umejipanga kumsaidia kwa namna gani afikie ndoto zake?
Sijatulia bado. Sijatulia ila nitamsaidia.
Kwa namna gani? Nyimbo?
Mimi nina studio pale nyumbani, na studio kubwa tu. Na uwezo wa kumchukua nikafanya naye kazi hata mbili tatu. Inawezekana. Ndio maana nakwambia sijakaa kutulia, ila nikitulia na uwezo wa kufanya naye kitu.
Okay, kuhusu collab pia kufanya naye?
Hakuna tatizo. Mimi sina tatizo kufanya kazi na mtu.
Okay, sawa. Plani zikoje 2020 kwa Dully Sykes tutamwangalia hapa tena?
Plani kubwa zipo nyingi. Plans ndo kama hizi umeniona DSTV zimeshaanza kufunguka inshallah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia plans za kutoa ngoma soon. Nakuja na ngoma mpya. Nakuja na ngoma mpya nyingi sana. Nyingi, yes. Yes.